Hivyo albamu zimetoka nyingi sana mwaka 2021, tunaelekea mwisho wa mwaka na tumeona kuna baadhi ya wasanii wametoa album pamoja na Alikiba. Of course uliona albamu yake, mapokeo yake yalikuwa makubwa. Na tumeona pia ndugu yetu Harmonize ametoa albamu yake juzi kati akiwa Marekani. Nataka kusikia comment yako kuhusiana na albamu ya Harmonize ambayo imetoka hivi karibuni na albamu ya King Kiba.
Albamu ya Alikiba ilikuwa ni albamu bora kabisa katika sanaa yetu hii ya Bongo Flava. Ametoa albamu ambayo ilikuwa kwenye level ya juu kabisa. Albamu ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Umeona bana, nyimbo zake yani sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja ukizifananisha albamu ya Alikiba na albamu ya Harmonize unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage. Na kirandage kwa sababu nenda kapige ngoma moja Alikiba, piga ngoma moja huku.
Unamaanisha nini Baba Levo?
Piga moja Alikiba, piga moja huku. Piga moja Alikiba, piga moja huku. Afu ufananishe ndio utagundua kwamba mlikuwa mnajaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti. Umeona bana?
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa albamu yake ya kwanza na albamu hii.
Sana yani asilimia ukiweka ukizipanga asilimia ya Alikiba ina asilimia 90, ya Harmonize ina asilimia 14. Ndio inazo hizo asilimia. Kutokana ni mtu naona kama vile ni mtu amekurupuka. Asoba, unajua album usifanye masiara na album. Album ndio maana Diamond mpaka leo hii hajaachia album kwa sababu ana nyimbo zaidi ya 200 na kitu. Anatafuta nyimbo ambazo ataweka kwenye album ziwe bora. Umeelewa? Bora uachie single single. Umeelewa? Bora ungeachia single single. Lakini ukiangalia album ya Kiba inakwenda. Shida ya Alikiba hapromote, yani haongezi nguvu kwenye kupromote album yake, lakini album yake ni bora kabisa. Na mimi nimekuwa nikimsema wazi kwamba aongezi nguvu kwenye promotion, namna ya kupromote album yake, kwa sababu ni album bora lakini haina promotion yoyote kubwa kama inayoendana na jina lake. Unajua nikisema haina promotion inaendana na jina lake, nadhani mnanielewa ninachokimaanisha.
Okay.
Yes.
Unamshauri nini sana Harmonize?
Harmonize labda atoe album nyingine. Mimi nadhani akitoa album nyingine atakuwa labda unaweza tukakutana labda kuna nyimbo humu. Angetoa album nyingine.
Lakini wamekaa na management yake na wakaona ni album bora kabisa.
Kuna tofauti ya management na wafanyakazi. Mimi nadhani sidhani kama Harmonize ana management. Mimi ninavyofikiria mimi kwa akili yangu naona ana wafanyakazi wake. Kwa wafanyakazi huwa wanafuata vile bosi anavyotaka. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unaweza kuniambia jembe ni jembe hana sauti Konde Gang?
Sasa mimi ukiniuliza mimi nakuelezea kile ambacho mimi nakifikiria kwa upande wangu mimi. Kwa sababu kwa ubovu wa ile album huwezi kuwa na management ikaruhusu eti twende tuachie. Umeona bana? Kwa sababu ili muone album lazima mkae msikilize, muone. Kwanza ili uwe utoe album ya nyimbo 20 au 15, lazima uwe na nyimbo kama 40 hivi ili muweze kuchagua nyimbo bora mpeleke.
Lakini ameleta utofauti, amefanya uzinduzi wa albamu yake kupitia social media, kwa maana kwamba alikuwa live Instagram.
Sasa huo ni utofauti gani? Huo ni utofauti gani? Sasa huo ni utofauti gani huo? Mimi niko wa nini sasa?
Tofauti.
Hamna utofauti wowote. Kutoa album, kuachia album ukiwa huko na nili live Instagram ndio utofauti gani sasa? Unajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Unajua kuna namna ambavyo
Kwa hivyo albamu zimetoka nyingi sana mwaka 2021, tunaelekea mwisho wa mwaka na tumeona kuna baadhi ya wasanii wametoa album pamoja na Alikiba. Of course uliona albamu yake, mapokeo yake yalikuwa makubwa. Na tumeona pia ndugu yetu Harmonize ametoa albamu yake juzi kati akiwa Marekani. Nataka kusikia comment yako kuhusiana na albamu ya Harmonize ambayo imetoka hivi karibuni na albamu ya King Kiba.
Albamu ya Alikiba ilikuwa ni albamu bora kabisa katika sanaa yetu hii ya Bongo Flava. Ametoa albamu ambayo ilikuwa kwenye level ya juu kabisa. Albamu ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Umeona bana, nyimbo zake yani sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja ukizifananisha albamu ya Alikiba na albamu ya Harmonize unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage. Na kirandage kwa sababu nenda kapige ngoma moja Alikiba, piga ngoma moja huku.
Unamaanisha nini Baba Levo?
Piga moja Alikiba, piga moja huku. Piga moja Alikiba, piga moja huku. Afu ufananishe ndio utagundua kwamba mlikuwa mnajaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti.
Umeona bana?
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa albamu yake ya kwanza na albamu hii.
Sana yani asilimia ukiweka ukizipanga asilimia ya Alikiba ina 90%, ya Harmonize ina 14%. Ndio inazo hizo asilimia. Kutokana na ni mtu naona kama vile ni mtu amekurupuka. Sasa bana, unajua album usifanye masiara na album. Album ndio maana Diamond mpaka leo hii hajaachia album kwa sababu ana nyimbo zaidi ya 200 na kitu. Anatafuta nyimbo ambazo ataweka kwenye album ziwe bora. Umeelewa? Bora uachie single single. Umeelewa? Bora ungeachia single single. Lakini ukiangalia album ya Kiba inakwenda. Shida ya Alikiba hapromote, yani haongezi nguvu kwenye kupromote album yake, lakini album yake ni bora kabisa. Na mimi nimekuwa nikimsema wazi kwamba aongezi nguvu kwenye promotion, namna ya kupromote album yake, kwa sababu ni album bora lakini haina promotion yoyote kubwa kama inayoendana na jina lake. Unajua nikisema haina promotion inaendana na jina lake, nadhani mnanielewa ninachokimaanisha.
Okay.
Yes.
Unamshauri nini sana ni Harmonize?
Harmonize labda atoe album nyingine. Mimi nadhani akitoa album nyingine atakuwa labda unaweza tukakutana labda kuna nyimbo humu. Angetoa album nyingine.
Lakini wamekaa na management yake na wakaona ni album bora kabisa.
Kuna tofauti ya management na wafanyakazi. Mimi nadhani sidhani kama Harmonize ana management. Mimi ninavyofikiria mimi kwa akili yangu naona ana wafanyakazi wake. Kwa wafanyakazi huwa wanafuata vile bosi anavyotaka. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo unaweza kuniambia jembe ni jembe hana sauti Konde Gang?
Sasa mimi ukiniuliza mimi nakuelezea kile ambacho mimi nakifikiria kwa upande wangu mimi. Kwa sababu kwa ubovu wa ile album huwezi kuwa na management ikaruhusu eti twende tuachie. Umeona bana? Kwa sababu ili muone album lazima mkae msikilize, muone. Kwa sababu ili uwe utoe album ya nyimbo 20 au 15, lazima uwe na nyimbo kama 40 hivi ili muweze kuchagua nyimbo bora mpeleke.
Lakini ameleta utofauti, amefanya uzinduzi wa albamu yake kupitia social media, kwa maana kwamba alikuwa live Instagram.
Sasa huo ni utofauti gani? Huo ni utofauti gani? Sasa huo ni utofauti gani huo? Mimi niko wa nini sasa?
Tofauti.
Hamna utofauti wowote. Kutoa album kuachia album ukiwa huko na nili live Instagram ndio utofauti gani sasa? Unajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Unajua kuna namna ambavyo mnatimia asilimia ukiweka ukizipanga asilimia ya Alikiba ina 90%, ya Harmonize ina 14%. Ndio inazo hizo asilimia. Kutokana na ni mtu naona kama vile ni mtu amekurupuka. Sasa bana, unajua album usifanye masiara na album. Album ndio maana Diamond mpaka leo hii hajaachia album kwa sababu ana nyimbo zaidi ya 200 na kitu. Anatafuta nyimbo ambazo ataweka kwenye album ziwe bora. Umeelewa? Bora uachie single single. Umeelewa? Bora ungeachia single single. Lakini ukiangalia album ya Kiba inakwenda. Shida ya Alikiba hapromote, yani haongezi nguvu.